Wema. Asante kwa kibali ulichotupa tuwe nyumbani mwako tena asubuhi ya leo. Wako wengi walitamani kuona siku ya leo hawakuweza kufika, lakini sisi Mungu kwa ile neema yako uliyotukirimia tumeweza kuamka. Baba wa rehema, mtakatifu Mungu wetu, atukuzwe Roho wako Mtakatifu ambaye anaachilia neema ya kutuamsha. Tunalala kama wafu na hatujui namna gani tumeweza kulala na namna gani tumeamka, lakini kwa ule uweza wako ndani yetu umetuwezesha. Pokea sifa Mungu wa amani, pokea sifa e Bwana. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo Bwana iko mbele zako asubuhi ya leo, ili Mungu kusikia mashauri yatokayo kwako yatakayotusaidia watoto wako kusimama na kuvuka na kutoka katika mahali tulipofungwa, vifungo vya kila namna vya uovu tulivyojifunga wenyewe na tulivyofungwa kutokana na wazazi wetu, e Mfalme, na kutokana na ila na mashauri ya kipepo. Mungu uliye hai mtakatifu, tunaomba hiyo neema asubuhi ya leo, tumulikie Bwana kupitia neno lako, maana neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu, na tukajue namna ya kutembea katika kweli yote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya tatu ya mwezi wa saba, umenipa kibali cha kuingia ndani yake. Najiweka mikononi mwako kupitia damu ya Yesu, maana wewe peke yako ndio unayejua njia yangu. Pasipo wewe Kristo mimi siwezi kitu chochote. Naomba msaada wako kwa damu ya Yesu. Nasema na siku ya leo, siku ya tatu ya mwezi wa saba, katika lango la msimu mpya wa miezi sita iliyoko mbele yangu. He Bwana Yesu, ikiwa ndani ya siku ya leo ufalme wa giza umekusudia chochote kukileta kwenye maisha yangu, ninasimama na damu ya Yesu kwenye huo uharibifu, kwenye huo uovu, kwenye hayo mabaya, ninayabatilisha, ninayabatilisha, ninayabatilisha. Maana imeandikwa tuvae silaha za Mungu tuweze kushindana siku ya uovu. Yamkini siku ya leo kuna maovu yamepangwa, yamekusudiwa juu ya nchi yetu, juu ya uzao wetu, juu ya kazi zetu. Kwa jina la Yesu tunayabatilisha, maana imeandikwa siku ya kufaa ilipotimia. Yamkini siku ya leo kwenye ulimwengu wa giza ni siku ya kufaa kwa kutimiza uharibifu juu ya maisha yetu. Tunapangua mabaya yao, agenda zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa kuna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Nami e Bwana, naomba shauri lako likapate kutimia. Kile ulichonikusudia ndicho kitakachotimia kwenye maisha yangu. Neno lako linasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitanikaribia. Ndivyo nasimama kwenye lango la siku, naachilia damu yako ya agano jipya, nabatilisha hayo mabaya, nabatilisha hayo mabaya. Haya, batilisha mabaya juu ya kila unachokifanya, uzao wako, nyumba yako, ndoa yako. Batilisha kwa dakika zetu mbili tulizo nazo, batilisha hayo mabaya, batilisha hayo mabaya. Haujui kuzimu imepanga nini, haujui kuzimu imeandaa kitu gani, lakini kwa sababu tunalo neno la uzima, tunasimama na damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha hayo mabaya, tunabatilisha hayo mabaya, tunabatilisha hayo mabaya. Hawezi kusema mabaya hayatakupata ikiwa mabaya hayapo, ikiwa mabaya hayaandaliwi. Kumbe wanaweza kukaa kutengeneza mabaya, kumbe wanaweza kukaa kutengeneza mashauri sawa sawa na Yeremia 18:18, wakasema njoo tufanye mashauri juu ya Yeremia. Yamkini wanapanga kufanya mashauri juu yako, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo ndoa, juu ya watoto wako walioko vyuoni, walioko primary, walioko sekondari. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunajua ni msimu mpya kwa watoto wetu, wameenda kwenye msimu mpya. Watoto wetu wengine wanaendelea na mitihani vyuoni, wengine Bwana ndio 5 na 6 wanakwenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimepangwa kupitia kwenye hili lango la msimu mpya kwa damu ya Yesu Kristo, wanaoendea msimu mpya wa masomo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wetu wa kike na wa kiume wanaokwenda form 5 tunawaleta mikononi mwako, tunapangua hayo mabaya, hiyo mbegu ya uovu iliyoandaliwa katika malango ya shule wanazoziendea katika ile ardhi, kwa damu ya Yesu tunabatilisha hayo mabaya, tunabatilisha hayo mabaya. Hayatawapata watoto wetu, hayatatupata kwenye kazi, kwenye biashara zetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ziko Jumatano nyingi zimetokea kwenye maisha ya kwangu, lakini ya leo ni siku mpya, maana imeandikwa hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nami nitafurahi na kuishangilia. Ninashangilia wokovu wangu, nafurahia wokovu wangu, Msaada kwenye mipaka ya nchi yetu Baba, utatuletea msaada toka patakatifu pako, utatengeneza taifa la Tanzania toka Sayuni. Rapakora maseka rakandari makori ya mandira rapakora pasekata rikakakasakata, mabaya hayatatokea, hayatatokea, hayatatokea na koro wetu havitokei, maana Bwana anatuletea msaada toka patakatifu pake. Hiyo mitego ya inateguliwa, nafsi zetu zinaokoka. Rapakora pasaka. Omba mtu wa Mungu, omba. Wakati wewe umelala, wengine walikuwa kwenye vikao wakifanya agenda kwa ajili yako, kuhakikisha unashindwa, unaangamia, kuhakikisha unatoa machozi. Hatutalia kwa damu ya Yamande iliyosaya ikando robosakata, hiyo shimo walilochimba Yesu Kristo tunasue. Tutoe miguu yetu katika mitanzi yao, toa miguu yetu katika matanzi yao, toa miguu yetu katika mitego yao. Baba, ukatutoe, ukatutoe, tupelekee msaada wako Kristo. Rapa rapo rapo rikandorobosaka, wanaotusagia meno kazini, wanaotusagia meno kwenye hiyo biashara, wanaotafuta kuona tunaachika kwenye ndoa, wanaotafuta kuona watoto wetu wanakuwa vieja katika nchi, kandaribokora masaya rapaparamosa, agenda zao zinaharibiwa, mikataba yao inabatilika, mashauri yao yanafutwa kwa damu ya Yesu. Karaboseketa ikamandaribosekete rekera manda. Sante kwa ajili ya wema wako, sante kwa ajili ya siku ya leo Kristo, sante kwa sababu unatuwazia mema, sante kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na tukuzo na uweza na mamlaka ni vya kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi, muongezee mengine mengi. Haleluya. Muongezee tu Yesu makofi kama unaweza. Na kama mikono yako ina afya, wewe ongeza tu. Hiyo ndio ibada yetu yenye maana mbele za Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake. Hawezi kukaa kwenye kiti cha enzi akajitukuza. Anasubiri kutukuzwa kutoka kwetu. Anasubiri sifa zitokazo katika vilindi vya mioyo yetu. Anasubiri asikie wanaomwabudu, wanaojua kwamba Baba, kulala na kuamka kwetu ni wewe. Sisi tulioko kwenye hii madhabahu ya Mbagala asubuhi ya leo, Yesu, tunatambua wewe peke yako ndiye mlinzi wetu. Maana kuzimu ilifunua makano yake bila kiasi ili uchochea moto tuingie huko, lakini kwa neema yako Bwana umetuokoa. Makofi hayo Yesu ni sadaka ya shukrani mbele zako kwamba umetujalia tena siku ya tatu, kwamba umetuamsha Baba. Tulipolala ungeweza kutoa kabisa pumzi yako, lakini kwa neema umeruhusu pumzi yako iwemo. Ndio maana tunatambua Kristo kwamba wewe Mwokozi wetu na winga wetu, tumaini letu, maficho yetu ni wewe Mwamba, Mwokozi wetu, boma letu, tegemeo letu, ushindi wetu ni wewe Yesu. Tunakuazimisha. Hiyo ni sadaka ya watakatifu wako madhabahuni hapa, hiyo ni sadaka ya wanaokuazimisha. Baba mtakatifu, fedha na dhahabu ni vya kwako, lakini hakuna siku Yesu umeweza kujitukuza. Unasubiri uliowafanya kwa uwezo wako wa kuabudu na kukutukuza na kukuazimisha. Ndio maana tunasema wewe ni mtakatifu Bwana. Tunapiga na makofi na vigelegele vya sifa kwamba wewe peke yako unastahili. Haleluya. Glory God. Haleluya. Pokea sifa zote Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Haleluya. Kristo Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu sana kwa nafasi ambayo ametupa tena asubuhi ya leo. Nikupongeze wewe ambaye umepata nafasi ya kuja nyumbani mwake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa sisi ambao tulikuwepo jana, tulifikia kwenye pointi ya kwamba kuna sababu za kufungwa, maana somo tunalokwenda nalo ni kufunguliwa na kutolewa katika vifungo vya uovu. Mungu ameagiza kwamba tunapofunga, na mkizingatia mko kwenye hali ya mfungo kama kanisa lake kwenye madhabahu ya Mbagala, lakini katika kufunga kwetu kuna vitu ambavyo Mungu anataka tufunge na tuombe kwa ajili ya hivyo. Na huwa nampenda sana Roho Mtakatifu. Kama amekutuma mahali kwa usahihi, lazima akupe agenda sawasawa na kile watu wanatakiwa kufanya. Na mimi sikuja hapa nikiwa najua kwamba mko kwenye ratiba ya mfungo. Na jana nikawa naongea na mtumishi hapa, ananipa yale vitu mnavyoenda navyo kwenye maombi. Nikamtukuza Mungu kwa sababu Ametutengenezea connection nzuri sana. Amen. Kwenye kile kitabu cha Isaya 58 ambacho tumesoma toka siku ya kwanza, Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 5. Wewe unaweza ukasoma sura yote, lakini mimi nitasoma mstari wa 5 na wa 6. Anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake na kuinama kichwa chake kama nyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hiyo ndiyo saumu anayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tunapoingia kwenye kufunga, tunahakikisha tunaingia kwenye kufungua vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa. Na nikasema kufunguliwa au kufungua ni agenda mojawapo iliyomleta Kristo duniani. Anasema kwenye kile kitabu cha Luka 4:18-19, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kuwafungua waliofungwa. Yaani ni kazi mojawapo iliyomleta Yesu kwamba kuhakikisha waliofungwa wanafanyaje? Wanafunguliwa. Kwa hiyo ndio maana na sisi anatuagiza kwamba tunapofunga, tunapoomba, tuhakikishe tumefungua vifungo vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile Isaya 28 mstari wa 22 anasema tusiwe watu wa kudharau vifungo visije vikakazwa. Tusiwe watu wa kudharau vifungo visije vikakazwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovidharau vifungo, vifungo vyetu vinakazwa. Kwa hiyo nikasema mtu mmoja anaweza akawa amefungwa zaidi ya vifungo, zaidi ya kifungo kimoja. Tukachukulia maisha ya kawaida tunayokwenda nayo, mtu anashtakiwa, anasema anakosa 1 2 3, unaorozeshewa makosa ambayo unashtakiwa kwayo. Vivyo hivyo na ulimwengu wa roho uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nikasema sababu za kuwepo kwa vifungo, sababu ya kwanza ni ila. Yaani mtu hujamkosea, hujafanyaje, lakini anakutengenezea tu kitu. Ndio maana tunasoma, anasema kwenye Mithali, anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hila, wanatengeneza hila ili kuhakikisha unafungwa. Jambo jingine tukasema ni chuki. Chuki na wivu, hivyo vitu vinaendana. Tunakumbuka historia ya Yusufu wakati akiota vile ambavyo Mungu alikokuwa akimuonyesha namna ambavyo atakuwa, akiwaambia ndugu zake, ndugu zake wanakasirika. Wanaona hivi kweli sisi tuje kumuinamia huyu mtu? Kwa hiyo zile ndoto alizokuwa nazo Yusufu, ile kazi ulionayo, hiyo ndoa nzuri ulionayo, hiyo biashara ulionayo, hiyo mipango ulionayo, hiyo nyumba nzuri na gari zuri ulilonalo linakupelekea kuingia wewe kwenye vifungo. Wakasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 37, ukisoma kuanzia mstari wa 18 ukienda mpaka 36, au ukisoma yote hiyo Mwanzo, utakuta wanasema ndugu zake walimuona kwa mbali, wakasema walipomuona muota ndoto, wanasema tumkamate, tumuue, tuone kwamba zitatimiaje ndoto zake. Shida sio mtu huyu Yusufu aliyoko huko nje. Shida sio wewe. Shida ni hicho ulicho nacho ndicho kinakupelekea kuingia kwenye nini? Vifungo. Ndio maana nasema tuone zitatimiaje ndoto zake. Yaani wanapambana na ndoto, sio mtu. Ndio maana unasikiaga watu eti sasa mimi nimewakosea nini? Hivi kwa hiyo hivi jamani mimi kwa nini? Sio mimi kwa nini? Sio wewe, ni kile ulicho nacho. Wenda hata ukijui. Wenda hata ujijui wewe nani. Kwa sababu hata Yusufu wakati akihadisia zile ndoto alikuwa hajui kwamba yeye ipo siku atakuwa waziri mkuu. Alikuwa hajui. Ila tu anawahadisia vile anavyoota, anavyoona miganda inamuinamia, anaona nyota, anaona nini, anawaambia. Lakini wao wanasema wakamuona tokea mbali. Ile kwamba wakamuona tokea mbali sio ile kwamba wanachungulia kwamba yule anakuja. Walikuwa wanaona kwamba huyu miaka inayokuja ni nani. Wanajua huyu ni nani, huyu anaenda kuwa nani. Ndio ile kumuona tokea mbali. Leo hii ni mdogo, wanamuona ni kijana mdogo, lakini huko anako kwenda. Vile vile tunaona habari za Daudi, ndugu yake Eliabu. Anaanza kupambana naye, anaanza kumwambia tunajua wewe ulivyo na kiburi, tunajua unavyopenda sifa, kilichokuleta huku nini? Umekuja kutazama vita. Sijui yani ili mradi tu asiende kufika pale anapotakiwa kufanyaje?
Kinakuingiza wewe kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Kinakupelekea wewe uingie kwenye vifungo. Tunaona ambavyo Yusufu amekwenda, mara ingizwa kwenye mashimo, mara pelekwa hivi, mara singiziwa umebakwa, mara pelekwa gerezani. Hivyo vyote ni vifungo. Unaweza usiende gerezani kama alivyoenda yeye. Unaweza usiambiwa umebaka kama ambavyo aliambiwa yeye. Lakini maisha yako unayopita nayo, ili mradi tu ukate tamaa, uchoke, uamue kukaa chini ili usifike kule unakotakiwa kufika. Lakini kwa jina la Yesu, hata kama watatuingiza kwenye moto na Bwana yuko huko huko kwenye moto, lazima tutatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu tulipotoka kwenye ajali akasema, mimi nilijua Lydia utanyamaza au komi tu. Nikasema nikome tena? Ndio kwanza kama wameongeza gia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unakuja kugundua kwamba hivi vitu vyote vinavyonipata sio tu kwa sababu tu ni ajali ya kawaida. Ufe, usifike kule, uchoke, ukate tamaa, useme basi. Na ni kweli, kwa hali ya kawaida unasema kwa kweli hapana. Na kama ndio hivi, Mungu tu nihurumie, na we Mungu, na tuna sababu kwa kweli Mungu utanisamehe. Umeona hivi kweli Mungu naenda kukutumikia, napata ajali ya namna hii, mimi nakuwa mtu wa kubebwa, kukaa chini hivi. Aha, unakaa chini. Kumbe kuna agenda ya shetani hapo kwamba huyu tuone, wameshaona tokea mbali kwamba yule kesho ni nani. Kuna watu wataokoka kupitia huyu. Tujue kila mmoja amefungishiwa pakeji yake. Usipoitimiza kusudi la Mungu unakwenda wapi? Ndio maana Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alilala. Kila mtu ana kibarua chake. Alichopewa Huruma mimi sina. Lazima Huruma apambane mpaka ahakikishe. Alichopewa kaka hapa mimi sina. Lazima ukae kwenye mraba wako tuulime mpaka tufike. Hata kama watatuingiza kwenye tanuru, lazima tunajua Bwana yuko pamoja na sisi kwenye hilo tanuru kuhakikisha tunatimiza kusudi lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilimgharimu Yesu kwenda msalabani kuhakikisha assignment aliyokujia duniani inatimia. Ndio maana anaongea na Petro, anamwambia baba, huwezi kwenda huko. Yaani hakuna anayeweza kukugusa. Anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Huyawazi yaliyo ya Mungu, mimi hicho kimenileta. Kwa hiyo kutukanwa, kusemwa, kusingiziwa, kuambiwa vyovyote watakavyovisema, isikusumbue. Huko kwenye mraba wako utafika unakotakiwa kwenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Okay, twende sasa kwenye pointi ya msingi nyingine ambayo hii ndio itakayotupa maombi. Nimesema agenda nyingine inayotusababisha sisi tuingie kwenye mateso, tuingie kwenye vifungo ni uasi au dhambi. Ninaweza nikakosea mimi mwenyewe, nikatenda dhambi mimi mwenyewe, nikaingia kwenye vifungo. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa na ukisoma Biblia, unajikuta vitu vingi ambavyo tunapitia sisi tunateseka navyo hatujavianzisha sisi. Ni baba zetu, mama zetu, babu zetu. Tumejikuta sisi tumefanyaje? Tuko kwenye mateso, tuko kwenye vifungo. Wana wa Israeli walijikuta tu wako utumwani. Wale watoto waliozaliwa Misri, ukiwauliza kwa nini mko hapa hawaelewi. Ni mimi na wewe. Ukijiuliza kwamba kwa nini hivi familia ya kwetu iko hivi, mna maswali mengi, hamna majibu. Tumejikuta tu tuko hivyo. Lakini kuna sababu, kuna chanzo cha hicho kifungo ambacho tunatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 21, kitabu cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 4, Kutoka 21 mstari wa 4 na 5 anasema kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amezalia wana wa kiume au wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mme atatoka peke yake. Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka, niwe huru. Kama wana waliozaliwa Misri wangesema sisi hatutaki kutoka hapa, wangesema tunabaki hapa. Hawajui sababu ya wao kwa nini walikuwa pale. Hawajui kwa nini kilipelekea wao waende huko. Lakini ni Mungu anamwambia Ibrahim kwamba uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Wamekaa kule, wamezaliwa nafikiri miaka 400, vizazi vingapi? Wamezaliwa huko, watoto wameoa, wako huko. Na ndio maana wanasema kadri walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Ina maana kuna vizazi vilizoongezekea huko. Walioenda huko wengine wakafa, lakini watoto wamejikuta wako hapo. Je, wewe unajua kwa nini mko hivyo kwenye hiyo familia kwenu? Na Haujui hata sababu. Kuna vitu vingine tusipojiuliza kwa nini tuko hapa. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9, au unaweza ukasoma Yona yote ile mstari wa kwanza, Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Utajiuliza haya maswali, wale wakati tufani inawapiga mle, wanahangaika, wanafanyaje, kwa nini dhoruba, kwa nini dhoruba? Wanatupa mizigo, wanatupa mizigo, wanatupa mizigo, wanatupa mizigo. Wanajiuliza mbona tumetupa mizigo? Ina maana hii dhoruba inatupiga kwa sababu ya uzito, mizigo imekuwa mingi, mbona tunazidi kupunguza, hatuoni majibu? Kama ambavyo mwenzangu tumeomba, tumevunja, tumebomoa, tumetoa na sadaka za kujilipua na kujimaliza na kufanya, baada hatuoni. Ndipo wakasema tupige kura, tujue mabaya haya yanatupata kwa ajili ya nini? Yametupata haya mambo kwa ajili ya nani? Pendwa, kuna vitu vingi umeomba usema mbona tuoni matokeo? Lazima utafute kujua mabaya hayo yanawapata kwa ajili ya nini? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini sisi kwetu kuna hiki? Kwa nini sisi kwetu kuolewa mpaka mtu azae kwanza? Kwa nini kwetu mpaka mtu akisoma lazima aishie form 4 au hata aishie form 2 anabeba mimba? Kwa nini kwetu kuna magonjwa haya, babu bibi walikuwa hivi na sisi tuko hivi? Na unasikia watu kabisa wanagongea na msumari. Ugonjwa huu ni wa kwetu kwa sababu babu alikuwa 1 2 3. Tafuta kujua kwa nini. Wakapiga kula. Walipopiga kula, sisi kura yetu tunapiga kwa maombi. Ndio maana tumekuja tunafunga. Kuna vitu vingine ambavyo tumeombea, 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 hatuoni matokeo. Ndio maana tunahusisha na mfungo. Mfungo nilisema ni password ambayo inatusaidia kurahisisha vitu ambavyo vimekuwa vigumu, na ndio maana kunaitwa kufunga na kuomba. Nikasema ninapofunga nisipoomba, hiyo ni hasara. Lazima ninapofunga nihakikishe nimeingia kwenye maombi. Ninapoomba ninarahisisha, au kama nilitakiwa kupata kitu kimoja, mfungo unaniongezea, yani kama unanipa bonus ya kupata vitu zaidi ya kile ambacho nitakiwa kukipata. Na ndio maana alisema kwenye kile kitabu cha Mathayo 17, yule mama anaenda anamwambia, unirehemu kwa sababu mtoto wangu anaanguka kifafa, anaanguka kwenye maji, anaanguka kwenye moto. Mara nyingi nimekuwa nikimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yeye akakemea lile pepo, yule mtoto akapata kupona. Lakini akamwambia, nitachukuliana na nyinyi hata lini watu wenye imani haba? Mlete huku kwangu. Mpeleka hicho kikorokoro ambacho unaona kinawatesa kama familia. Mpelekee yeye Mungu, haya mabaya ni kwa ajili ya nini? Kwa nini tuko hivi? Kwa nini tumekwama hapa? Mnajikuta ni vitu tu vinajirudia tu, vinajirudia tu. Mnasema hapa tuko huru, lakini mko pale pale. Akaja kuambia kwenye hiyo Mathayo 17, anasema namna hii haiwezekani. Namna hii, namna ya kufunga kawaida haiwezekani. Namna ya kutoa tu sadaka madhabahuni haiwezekani. Namna tu ya kusema kwa kweli nilie tu nilalamike haiwezekani, bali kwa kufunga na kuomba. Namna zote ulizozitumia zimeshindwa. Husisha mfungo. Nikiingiza mfungo na kuomba itawezekana. Hawa kwenye ile Yona wameingia kwenye kujiuliza yametupata kwa ajili ya nini? Wakagundua mabaya yamewapata kwa ajili ya nani? Ya Yona anayemkimbia Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, lazima nitafute kujua kwamba kwa nini tuko hivi, ndipo nitajua kuomba sawa sawa. Mfungo utanirahisishia, utachakata mambo fasta fasta huko rohoni. Yaani ni silaha ya kiroho. Mfungo ni silaha nyepesi ya kiroho inayoweza kwenda kwa kasi kugusa kile ambacho kimenisumbua kwa muda mrefu. Lakini watu kufunga ndio kitu ambacho tunakiogopa kuliko vitu vingine vyote. Tunaweza tukatoa sadaka nyingi, tunaweza tukasema tuje kabisa tuombe, lakini ukimwambia mtu kufunga ataanza vidonda vya tumbo. Kwa kweli mimi vidonda mtumishi, ninatamani sana. Haujatamani, ungetamani ungemwambia Mungu, ili pando usilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kujiuliza, tunasomaga huu mstari tunautumia sana kuomba kwa habari ya nchi na ardhi zetu ambazo Mungu ametupa. Kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka 30. Nchi, nchi, andika habari za mtu huyu, kwamba mtu huyu hatafanikiwa, hatakuwa na watoto, hakuna atakayetawala tena katika Yuda wala kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi. Andika habari za mtu huyu. Sasa wewe ndio umezaliwa kwenye hiyo familia ya mtu ambaye habari zake zimefanyaje? Zimeandikwa. Lakini sijui sasa mimi ndio nimezaliwa, sijui baba yangu kama kuna kitu alikorofisha huko. Sijui kama ndo Danieli sasa anaingia kwenye maombi kujua mbona nimesoma nimeelewa, hii Haki yangu, kwa nini sasa sijapata zile baraka ambazo nitakiwa kuzipata na najibidisha? Akajua kumbe ni miaka 70 kukaa katika hali ya ukiwa, natakiwa nitoke. Lakini ukisoma tu hiyo Yeremia 22 hapo, ukasoma hiyo mistari miwili, utaona ni kitu cha kawaida, utaombea nchi na utamaliza. Lakini rudi nyuma kuanzia mstari wa 16, utaona anasema, anamwambia Konia, nilitaka kusema na wewe kwa habari ya kufanikiwa kwako, ukasema sitaki. Nilikufanikisha, ulikuwa unakuja kwangu wakati una uhitaji, ulikuwa unakuja kwangu kwa habari ya ndoa, ulikuwa unakuja kwangu unatafuta kazi, ulikuwa unakuja kwangu upandishwe cheo, lakini kitendo cha kukufanikisha ukasema sitaki, niko busy. Kwa kweli hata Mungu mwenyewe anaona. Nilikupa kazi tufarakanishe, nilikupa mume atufarakanishe, nilikupa watoto atufarakanishe. Ni wangapi wanawake wanakuja kanisani kulia kuomba Mungu nipe mtoto, akisha kupa mtoto hata kwenye maombi uonekane. Shida nini? Mtoto. Basi amchukue ili uje tena uwe na uhusiano mzuri. Uliomba sana binti upate mume, alikupa mume, alipokuja kukupa mume, kwa kweli niko busy, mume wangu hataki. Huyo sio wa Mungu. Sidhani kama Mungu anaweza akakupa mtu ambaye atawatenga, lakini anapotupa anatupa vitu ili vituweke karibu na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watoto wa Konia wasipojua kwamba baba kuna namna alivuruga, nitatokaje katika hivyo vifungo?
Amen.
Nimezaliwa kwenye familia ambayo watu hawaolewi, hawafanikiwi, hawazai, hawaongezeki. Kumbe kuna namna baba alikorofisha. Hapo ndipo unakutana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Analia Yohana alipoona mihuri, vitabu vimefungwa, mbinguni haonekani mtu. Anakalia huku, hakuna wa kuweza kuifungua hiyo mihuri. Hakuna. Umehusisha kila maombi uliyoomba, haujaona matokeo. Yohana analia. Maisha yako mpendwa ni vitabu, yaani maisha yetu ni vitabu vinafunuliwa, ni kumbukumbu ziko huko. Na ndio maana tunateseka kwa habari ya babu zetu na baba zetu. Hatukuwepo wakati wanatenda maovu, lakini tumejikuta sisi tuko kwenye hiyo mateso, tunataabika. Kwa kama maisha yetu ni vitabu, ndio maana anasema akaviona vitabu, anasema ni nani anayeweza kufungua vitabu hivi na kuifungua mihuri yake? Anasema kuonekana, akaanza kulia. Pendwa, umeteseka, kuna vifungo vimewafunga, unalia tu, lakini nataka nije na habari njema asubuhi ya leo. Anasema Yohana alipoanza kulia, wale wazee wakamwambia Yohana, usilie, yuko simba kabila la Yuda, yeye amechinjwa kwa damu yake, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, amewafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wao ili wamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo hicho kinachokusumbua, tunayo damu ya agano jipya ambayo Yesu Kristo alimwaga ili kutuondolea hizo laana, ili kututoa katika vifungo ambavyo tumejikuta tunatembea navyo na hatujui chanzo chake.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Umeomba sana, umetoa sadaka nyingi, umelia. Jana tumeona Samueli wa kwanza, Daudi analia, ndugu zao wametekwa, wamefungwa, watoto wao, wake zao. Amelia mpaka asiweze kulia tena. Lakini akasema hapana, nipe naivera yangu, natakiwa nijue niende au nisiende. Mungu akamwambia nenda na hakika utawatoa. Kwa hiyo na sisi ni nani atakayesimama mahali palipobomoka kwa habari ya vifungo vilivyoshikilia familia? Najikuta tu ni vitu vinajirudia, mko hapo hapo, mko hapo hapo. Kila anayetafuta kupanda anajikuta anaporomoka. Unaanza kujiuliza, hivi anafanikiwa kama nani? Anataka kuolewa kama nani? Anataka kujenga nyumba nzuri kama nani? Inua mkono wako kwa Bwana. Twende mbele za Mungu kwa toba. Damu ya Yesu. Twende mbele za Mungu kwa toba kwa dakika tu mbili. Najua tumeshapitisha dakika 4 na Roho Mtakatifu atuhurumie, lakini hatuwezi kukimbia bila kumwambia Mungu atuhurumie. Na mkononi mwako ukiwa umeshika sadaka, shika kabisa na sadaka yako. Kama iko sadaka ya damu ya Yesu Kristo aliyoitoa yeye mwenyewe ili atufungue na kututoa, ili afungue hiyo mihuri ya vitabu vya familia zetu na koo zetu na kabila zetu. Inua mkono wako kwa Bwana. Sema, E Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila vifungo tulivyofungwa navyo kwenye familia ya kwetu, kwenye ukoo wa kwetu, kwenye kabila la kwetu. E Mungu wa rehema, kwa damu yako wewe ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, ili wamiliki juu ya nchi. E Bwana, hiyo ahadi ya mimi kumiliki kwenye nchi sijaiona.
Kwa sababu kuna vifungo tulivyofungwa vilivyoanzia kwa baba zetu, kwa mama zetu, kwa bibi zetu. E Bwana Yesu, sawasawa na Ezekieli 16 mstari wa 3 kwamba nilipozaliwa kitovu changu hakikukatwa. E Bwana, kuna vitu nimefungamanishwa navyo kutokea kwa wazazi wangu. Naita damu yako, naita damu yako ipite sasa kati yangu na uzao wangu na wazazi wangu. Kifungo chochote tulichofungwa kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, na achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Unajua kwenu kuna shida gani? Sema na hicho ambacho mmefungwa nacho, pelekee damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye hiyo roho ya uzinzi, peleka damu ya Yesu kwenye hicho kifungo cha ulevi, peleka damu ya Yesu kwenye kifungo cha magonjwa. Peleka, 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 peleka. Watu wa kwenu hawasomi wala